Na magari tunayotembea nao mjini, magari yana show kali. Yaani naamini hata maaskari wenyewe ukiangalia magari yamependeza, lakini sasa issue ni ile kelele. Yaani magari ni makali kule, ukiangalia ni hela kule madogo ameweka hapa. Lakini unaweza kugundua sasa ni bora hata mtu kajenge sasa style gani yani. Hivyo basi.
Mataifa, tuje kwenye gari yako. Nimesikia kuna gari ambazo zinatumia aina mbalimbali za vilevi. Kuna gongo, kuna Keivanti, kuna konyagi. Kwa upande wa gari yako inatumia aina gani ya kilevi?
Na hii bado ni stock, inatumia mafuta ya kawaida tu ambayo ni petroli kawaida. Nadhani hata mara ya kwanza ulipofanya interview nilikuwa sina hizi pipe.
Ndio.
Nilikueleza kwamba nitatoa top mount,
Ndio mbele shoot hapo.
nitatumia hii front mount.
Ndio.
Ndio kitu ambacho nilichofanya sasa hivi na kuifanya BOV ikae pale mbele.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, niko maeneo ya Njiro Complex. Hii ni exhibition Car Showcase Experience. Niko na mmoja wa watu ambao wameanzisha hichi kitu cha siku ya leo cha exhibition Car Showcase Experience Mataifa. Yuko na mwenzake ambaye bana, tuko na Kells pia ambaye wataungana na mimi kuweza kuelezea baadhi ya magari ambayo yako hapa na vitu ambavyo vimeongezewa na gharama yake.
Eh, kia.
Tuko na gari ya kwanza ambayo tutaanzia hii gari ya kwanza na kuelekea kama unavyoona msururu wa magari ni mengi. Wataweza kueleza gari moja moja. Bana Mataifa, habari yako?
Salama sana.
Kama kawaida.
Mimi niko poa. Mungu ni mwema. Tuko hapa leo kama vile car show na mshikaji wetu tumemsupport anayefungua launch. Kwa hiyo tuko naye pamoja Mr. Sheriff. Kwa hiyo
Kwa nini showcase magari mnaonyesha siku ya leo maeneo haya hapa?
yani kwa sababu sasa ni mwenetu na yeye wa magari, kwa sababu anafungua jambo lake ile ofisi yake hapa leo, tuko pamoja hapa kwa sababu ya kuweza kumsupport, kwa sababu ni siku ya Jumapili, always huwa tunaenda kuchizi, kuchili Kisongo laki laki pale. Sasa kwa sababu ya leo ni watu washikaji wa magari na ni mwenetu, tumeoja tukae hapa na magari yetu tumepanga fresh. Pia sisi utamaduni wetu wa haya magari ni kukuza mchezo wa drag race au racing.
Kills ni aje?
Poa bro.
Kama kawaida.
Sana bro.
Bana, naanza na challenge na wewe.
Naam.
Tukiangalia vitu ambavyo vimefungwa kwenye hii gari hapa ni vitu vya tofauti tofauti.
Ndio.
Tuanze kutuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye hii gari hapa kwa uchache tu, kwa sababu magari ni mengi.
Ya, kwa uchache hii gari ni baluni kama baluni unazoziona, lakini ni JZX model. JZX90 ukiona pale kwenye chassis number yake imeshaandikwa JZX90 ambayo inakuja na 1JZ twin turbo ambayo inakuwa ina turbo mbili.
Ndio. Ndio.
Ndio, hii ni kama hii ni intake ambayo ni short run intake ambayo huwa inachukua hewa kuipeleka kwenye engine.
Twende kwenye magari ya kule kutokana na kelele. Mataifa, twende kwenye haya magari ya namna huko. Bana, kuna gari lingine ambalo liko mbele yangu hapa lina vitu vya kitofauti. Mataifa, hii ni aina gani ya gari na ni vitu gani ambavyo viko vinapatikana kwenye hii gari hapa?
Hii ni Toyota Supra ambayo inakuja na engine 2JZ. Inakuwa ina twin turbo. Na hii ni intake, imeongezwa radiator kubwa. Kiukweli ina spool, ni gari ambayo yenye power kidogo. Ina power, lakini ukiangalia kwa dunia sasa hivi hata gari inaongoza kupiga sekunde chache kwenye drag ni Supra, na ziko chache. Yaani ziko chache.
Iconic cars.
Hichi ni kitu gani ambacho nakiona hapa mbele yangu?
Hiyo ni yeah.
Intake ambayo inasababisha hewa inakuwa ina ubaridi kuweza kwenda kusababisha uchomaji mzuri wa mafuta. Yeah.
Tuende kwenye gari nyingine ambayo naona hapa mbele yangu ambayo yenyewe ni tofauti na gari zingine. Mbona gari zingine zinakuwa zina mbwembwe nyingi, marangi rangi mengi. Hii nikiangalia sioni rangi rangi nyingi. Kwa upande wako unazungumzaje gari?
Hii ni engine stock ndio inavyokuja ya 1JZ hii, lakini ni VVTi. Hii ni 1JZ VVTi, lakini kwake nayo hadi meth. Umeona hapa ni spirit inakuja inaenda ku boost mafuta, sababu pia mafuta yetu sisi ni mabaya kidogo, sio mazuri kama ya wenzetu. Kwa hiyo kidogo meth inakuja ku boost the octane kwenye mafuta na gari inapata nguvu. Kwa hiyo hii ni 1JZ inavyokuwa stock. Hiyo ni stock kabisa, lakini ana meth.
Mataifa, tuje kwenye gari yako. Nimesikia kuna gari ambazo zinatumia aina mbalimbali za vilevi. Kuna gongo, kuna Keivanti, kuna konyagi. Kwa upande wa gari yako inatumia aina gani ya kilevi?
Na hii bado ni stock, inatumia mafuta ya kawaida tu ambayo ni petroli kawaida. Nadhani hata mara ya kwanza ulipofanya interview nilikuwa sina hizi pipe.
Ndio.
Nilikueleza kwamba nitatoa top mount,
Ndio mbele shoot hapo.
nitatumia hii front mount.
Ndio.
Ndio kitu ambacho nilichofanya sasa hivi na kuifanya BOV ikae pale mbele, na muonekano wa gari unao umebadilika leo ni tofauti na ile siku. Hata betri hapa huioni, lakini gari inawaka.
Kuna kitu nakiona kwenye magari mengi ya Subaru. Kile kitu ni aina gani ya kitu?
Hiyo inaitwa BOV. Tumezoea mjini tunaita valve damper. Watu wamezoea kumwambia valve damper, naelewa kwa haraka. Ndio ile ambayo inafanyaga inacheua ambao upepo ukiwa umeshajazwa kwenye turbo ukiletwa unakuja unajaa hapa. Sababu hii inapeleka inajaza hapo, inapooza, inazungusha inaleta kwenye throttle, ambao throttle ikipeleka kwenye chambers ichome, kuna upepo ule ambao unazidigi wakati gari sasa iko imejaa boost. Ile ndio inasaidia kutoa ule upepo. Kwa sababu ikiwa boost ikizidi Ndio unasikia gari imenock, imevunja mkono hivyo.
Vitu ambavyo umeviongeza kwenye gari yako nikiangalia ni baadhi ya hizo pipe. Zimegharimu kama shilingi ngapi?
Yaani system nzima ya front mount kwanza kuinunua tu ni milioni 700,000, na ufundi ambao ni J-Spec imenicost 200 imecost 280,000. Vitu vyote yani kuiweka ikae hapa.
Twende tukamalizie baadhi ya magari ambayo yanaonekana upande huu hapa. Kuna gari nyingine ambayo naiona hapa, nikiangalia ni aina gani ya gari ambayo tunaiona hapa mbele yetu.
Hii ni Aristo. Aristo, changamoto unazokutana nazo ni kukamatwa kwa sababu ya mgurumo wa gari na zile baadhi ya zile mambo za anti-lag, unakuta watu kama tuliomodi gari kuongeza mauwezo hiyo, kuingia katika mazingira ya issue kama za ma frame thrower, lakini vina kazi kwenye gari kwa sababu sometimes ukitaka kuresi bila kuipasha gari wewe na moto huwezi kuresi gari, huwezi kuresi ikiwa ya baridi.
Chia mkiwa na magari haya hapa Sport Car.
Sasa tumesikia kuna baadhi ya wenzetu wamekamatwa, wengine tulijitahidi kwenda kuwapambania pia watoke, ila tumesikia bado na gari zetu zinatafutwa. Sasa unajua wanaokuwa kwenye tukio waliokutana kwenye tukio ndio wanaweza wakatamka bwana na gari zetu zinatafutwa. Sasa shida tujaelewa ni issue ile Rumble Sound, anti-lag, lakini issue ya anti-lag mimi najua uruhusu kupiga anti-lag mjini, barabarani, ya ambao maisha ya watu kila siku kwenye population yoyote ile, ni nje ya mji au issue kwa kuna emergency kama siku ile ilivyotokea kwa mkuu wa mkoa. Lakini kama issue hata hii mingurumo haitakiwi, ilikuwa inatakiwa pale kwa mkuu wa mkoa siku ile tulivyokuwepo, ingekuwa ni chachu wao kutuambia bana, mkishatoka hapa, sababu mimi naamini pale uongozi wote ulikuwepo, usalama wote ulikuwepo wa barabara. Tukishatoka baada ya pale, hii mamgurumo hatutaki wala ma frames hatutaki wala ma anti-lag mtoe. Sababu sisi tuko kwenye klabu ya TTMC. Ni klabu ya ambayo tumeisajili, iko hai na ndio ilifanya mashindano ya Mererani yale ya Tanzania TTT. Sasa tunashindwa kuelewa, tuendelee huu mchezo, tuendelee kuupambania ili ukue, kwa sababu wenzetu, nchi za wenzetu unakuwa kweli. Da wenyewe wanapambana. Ukue au ndo tutakuwa tukitengeneza hizi gari tukipita nazo inabidi tushikwe kabisa, tuache sasa kupambana hata kwenda kwenye nani passion ambayo tunayoipenda. Sasa tunashindwa kuelewa sisi mimi na sasa ninachokiomba, sisi sio watu wa kuwakimbia usalama. Sisi tunaomba watuite, watupe elimu. Ni nini wanakihitaji, nini kinatakiwa, nini hakitakiwi. Au kama kuna issue zingine za tofauti hata na mambo kama haya tunakamatwa, labda kuna issue, labda kuna mtu aliofanya ili wengine tuanze kuumia, inatutesa. Kiukweli inatutesa na inatumiza kichwa mpaka saa hii. Yaani mpaka sasa hivi hatugundui tuende kwa nani tukamuulize kwamba kuna shida gani, ili angalau hata kuna tusiumie wote. Kuna yule hata aliyokosea kama alipiga anti-lag mbele ya mheshimiwa, mbele ya nani, kwa sababu kuna video ilipigwa nasikia kuna mheshimiwa alikuwa ameipata. Au kuna mzee alitoa taarifa kwamba kuna usumbufu wa hivi na hivi, imekuja ni maambukizi ya magari yote. Lakini hapana. Gari ukiangalia kama mimi mwenyewe wanifuatilia hata kila siku ninapotembea mtaani, wanaweza wasisikie hata huo mgurumo kwa jinsi ninavyoiendesha gari.
+2 557 109 8623 6.
Sababu siwezi kuboost daily. Umeona? Otherwise kama labda nakimbia nimechelewa kazini nitakimbia, lakini najua naelekea sehemu fulani na siwezi kera watu, nitapita tu. Umeona? Sasa nimeshindwa kuelewa. Usalama utuite, sisi tuko ready. Tutakuja, tutaitwa, tutaelimishwa, tukalishwa. Mimi ninachoamini, mbona bodaboda wakioga wanakosea, bodaboda walikuwa wanaitwaga, wanapewa elimu, hawana maleseni, wanaambiwa anza kusomeni hivi hivi na hivi. Hata sisi ni hivyo hivyo. Sasa leo tukitoka kwenye huu mchezo, tutakuzaje tija ya mchezo wa racing au drag race? Kwa hiyo tunarudi nyuma kimaendeleo, pia vijana kukuza huu mchezo uende. Ndio hivyo, na pia sisi tunatamani tusivunje sheria. Mahali tunakovunja pia tuambiwe hapa tunaenda makosa ili tuweze kurekebisha. Alafu sisi wenyewe tutakaoitwa tukaelezwa, tutakuwa mabalozi wa wenzetu labda ambao hawakufika. Na wale ambao wanaokuwa wadogo wanataka hizi gari, kwa sababu ukiangalia vijana sasa hivi wanaokuwa, watoto wangu wenyewe mimi wako darasa la 4, lakini siwaachii funguo. Wanaweza wakamove na hiyo gari kwa sababu kila mtoto anayekuwa anataka Subaru, anataka gari yenye power. Umeona, kila mtu anayekuwa anakuja na vision tofauti. Kuna wazee wetu kama enzi hiyo, mimi kuna wazee walikuwa wana magari haya ma twin turbo, mpaka leo tumekuja kununua yale magari ya kwao tena. Ni namba TZG kipindi hiyo 3010. Wazee walikuwa na run ni magari yenye kasi na na mlio, alikuja na mlio hivyo hivyo. Lakini tupewe elimu, tujulikanike kwamba kama tunavyoenda Kisongo pale ndo sehemu maalum, msipige mjini, tukanywe hivyo, lakini sio kukamatwa, tunawekwa ndani, unalala ndani, unatoka ndani, bado gari inafunguliwa vitu, umesikia? Gari inatolewa baadhi ya vitu, umeona? Sasa tunashindwa kuelewa tunaendelea au la. Na kingine kama issue ni haya ma exhaust, hata asiingizwe nchini sasa, kwa sababu madukani yapo, si ndio? Tunashindwa kuelewa ni kipi sahihi, yani tuko tuna heng heng. Tusaidiwe kwa hilo. Usalama watuite, sisi hatuna shida, tunaishi nao na wao ndio wakusaidia, kwa sababu hata ile event tuliitwa na mheshimiwa pale, bila wao nani angeweza kuhandle wale watu waliokaa pembeni?
+2 557 109.
Si usalama. Wao wenyewe tulivyoona pale magari tulijua sisi tuko sehemu chini ya usalama. Kwa hiyo tunawaheshimu kuliko kitu kingine. Lazima tuheshimu sheria zinazotupeleka. Lakini watuambie hii mnavunja hii na hivi na hivi. Na kama hii ni kwa sababu ya mashindano magari yenu, watuite, watueleze tufanye nini, kwa sababu wengine tuko kwenye klabu.
Ya TTMC ambao tuliandaa mashindano kule. Umeona? Ni wana klabu hai na ni klabu ambayo iko hai kabisa. Kwa hiyo hata tukiitwa fresh tunafanya tu vile wanavyotuambia. Lakini pia na sisi waangalie tija huu mchezo tunaukuzaje, kwa sababu kwa wenzetu nchi za jirani wanatembea kila siku na wanasapotiwa na nchi zao. Angalia kama Kenya juzi, mkiangalia tu Kenya WRC inafanyikia Kenya, ambayo ni mashindano ya world ya dunia, WRC inafanyikia Kenya. Waliitwa mjini na rais pale mjini, wakaitwa wakawa wanafanya hizo show mjini na ufunguzi, zikaitwa gari kama hizi za kwetu. Haya sisi, haya mfano kama leo itatokea issue tunaitishwa tena na mheshimiwa tunaitwa, nafikiri tutaenda, itakuwa ni ngumu mkuu, kwa sababu tutawaza tu baada ya kutoka pale nini kitafuata tena. Tushajua ziko hivi, tushajua ziko hivi. Sasa pia tuna gezi tu kwamba sio ile issue ndio ilikuwa ndio vile, lakini tunashindwa kugundua kwamba tatizo ni nini. Tunahitaji kusaidika hapo. Tena hakuna kutusaidia zaidi ya usalama. Kama mheshimiwa pia naye ataona pia na vijana wake tumeongea hivi, anaweza kutusaidia tusaidike. Tuitwe, tunakuja. Mbona kwenye shughuli zingine tunaitwa, tuliitwa, tulitumia masaa mawili kuitwa, lakini angalia tulivyotokea pale. Kwa sababu tukielezwa swala tu, sisi wenyewe ni mabalozi, tutaelezana kwenye magrupu, tutakanyana nani anakosea, huyu anakosea. Sisi tukiulizwa sasa kuna gari inasumbua sehemu fulani, tutamfuatilia mtu, tutamjua, tutamkanya ni hivi na hivi. Haina hata haja kukimbizana na askari. Tuwe na amani na magari tunayotembea nayo mjini. Magari yana show kali. Yaani naamini hata maaskari wenyewe wakiangalia magari yamependeza, lakini sasa issue ni ile kelele. Yaani magari ni makali kule, ukiangalia ni hela kule madogo ameweka hapa. Lakini unaweza kugundua sasa ni bora hata mtu kajenge sasa style gani yani. Hivyo basi.
Bana, shukrani sana.
Haina noma.
Bana, niko na Mataifa pamoja na Klein, Girls. Bana, wameongea mambo mengi kuhusiana na magari ya Subaru na changamoto ambazo wanazozipitia bana. Wamesema wanakamatwa. Na kwa tetesi ambazo nilizosikia mimi, tetesi kwamba ni kuhusiana na kelele, aina ya exhaust zao ambazo wanazitumia hazitakiwi katika mitaa. Bana, jina langu naitwa King Mohamed na hii ni Get to Know. Mpaka next time, I'm out. Ciao.